أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم wa antum mu'ridun. Mara nyingi sana kila inapokuja nguzo ya sala inakuja na nguzo ya zaka. Kutoa ni muhimu sana Waislamu. Yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa juu wa kutoa ni bora kuliko ule wa kupokea. Na asli ya dini ni infaq, ni kutoa sio kupokea. Na kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo na imani kuu mtu alokuwa nayo. Na kuna kutoa kwingine ni lazima, kwa sababu kusafisha vile tulivyokuwa navyo. Naam, zaka. Safari hii nataka kuzungumzia bila ikhtisari fatawa na masail kidogo ya zakatul fitr. Alfitr yauma yuftiru nnas, tunazungumzia fitr, siku ambayo Ramadhani imekwisha, watu watakula mchana. Ndani yake kuna zakatul fitr. Zakatul fitri, saumu zetu tulizozifunga tukaziepusha, man lam yada qawlu zuri wal amalu bih, tuliambiwa yule mtu ambaye hajajiepusha na uongo na matendo kama hayo, hana haja kwa Allah kuacha chakula chake na kinywaji chake, bora ale, kwa sababu saumu yake ameiharibu. Kuna watu watashinda tu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na muraqaba, tarqib, kuifuatilia saumu yake isiharibike kwa gharama zozote. Sasa tumedhikika kwa kweli, wengine tumekonda kwa saumu ya Ramadhani, wengine madonda ya tumbo yamezuka kwa sababu ya Ramadhani, wengine kiu kimetutesa sana kwa ajili ya Ramadhani, lakini ndo kutafuta kheri kwenyewe. Sasa Ramadhani hii ina mambo mengi ndani yake. Miongoni mwa mambo yake, Ramadhani inatakiwa ipokelewe na Allah, lakini na kafara ili ipokelewe, kafara yake ni zakatul fitr. Zakatul fitri unaweza ukatoa chakula, zakatul fitri unaweza ukatoa hata hela. Hizi zote zimethibiti kwa wanazuoni. Na zakatul fitri tumeona ni kile chakula watu wanachokula wanachokipenda. Kama Tanzania watu wanapenda wali kwa asilimia kubwa sana. Hii ndo zakatu alfitri. Inampasa nani zakatul fitri? Kila mwenye uwezo na kiongozi wa familia. Kama unamiliki watoto 10, hata kama hawafungi, hata kama wananyonya maziwa, kila kichwa ndani ya nyumba yako lazima ukitolee zakatul fitri sawa na ile ulioitoa mwenyewe. Kama zakatul fitri itakuwa ni 5,000 mtu mmoja, na wewe una watoto 10, basi toa 5,000 mara 11, wao 10 na wewe pia. Hakuna asofunga hatolewi zakatul fitri, hata kama yule mtu ambaye vivyo hivyo ni mfanyakazi, midamu unakaa naye lazima umpe zakatul fitri. Lengo zakatul fitri ni kumfurahisha mtu apate cha kukisherehekea ile siku ya sikukuu. Kwa hiyo zakatul fitri unaweza ukatoa hata swaumu mosi, ile siku ya mwanzo ukatoa zakatul fitri, unaruhusiwa. Lakini ni vizuri ukasubiria nyakati za mwisho mwisho, kwa sababu usije ukampa mtu mwanzo akawa amekula, maskini ya Mungu, japokuwa utakuwa huna dhima. Na zakatul fitri miko yake haitaki kutolewa baada ya kuswali Idi. Ukiitoa baada ya Idi itakuwa ni katika sadaka nyingine, na Ramadhani yako ulioifunga itakuwa haipandi kwa Mwenyezi Mungu. Si jambo la khiari. Asokuwa na uwezo ni maskini kabisa, Huyu yeye ndo atapewa zakatul fitri. Kama kweli huna cha kukipika siku hiyo, una haki ya kupewa zakatul fitri. Na kama utapewa na watu 10 ni ofa kwako. Akikupa mtu wa kwanza, akileta wa pili usimwambie nishapewa. Haikatazwi, unaweza ukapokea. Na ukipata zaidi, kama muda bado upo, na wewe una haki ya kutoa vile vile zakatul fitri. Na zakatul fitri ni kumpa yule Mungu anayempenda, sio unampenda wewe. Kwa hiyo ni vyema japo una ndugu zako vijijini, usiwatumie ile zakatul fitri, wape hao man haulaka, waliokuzunguka majirani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Haimakiniki alomwamini Mungu na mtume amkirimu sana jirani yake. Jirani ana haki nyingi, mpaka Jibril anasema mazala Jibril, mtume anasema hajaacha Jibril kunihusia juu ya jirani, hata dhanantu anna jirana sawfa yurithni, mpaka nkahisi labda jirani siku moja atakuja kunirithi. Kwa hiyo jirani lazima uhakikishe amepata zakatul fitr. Masaili ya mwisho, kama mkeo ni mjamzito halafu ile magharibi tukauona mwezi kwa ajili ya Idi akajifungua, basi kile ambacho amejifungua kama kiko salama nacho kina haki, lazima ukitolee zakatul fitri. Kwa hiyo kila mmoja atafute atoe zakatul fitri, ambaye hana basi insha Allah atakuwa amesameheka. Wa jazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.